Ndugu zangu wa Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaweza keti basi. Mheshimiwa Senator Gideon Moi, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama anzilishi wa taifa letu la Kenya, chama ya KANU, familia ya baba yetu Mzee Moi, wana KANU, wana Baringo na Wakenya wote, wacha nirudie tena niseme hamjambo. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi, tumefika leo hapa Kabarak, mahali pa mzee baba yetu, rais wa pili wa Kenya, Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Nyinyi mnajua hii maneno yote imesemekana hapa, mimi najua ni kweli, mimi najua na mimi ndio nitajibu. Tunaelewana? Ane chito nebo ng'alek. Mameche oame Gideon anan oame chito age, ane chito. Sawa? So kabla sijasema, kwanza mimi nataka niseme nimefurahi sana mimi mwenyewe. Unajua, wakati tuliongea na huyu ndugu yangu Gideon, tukapanga panga maneno, tukapanga maneno ya zamani, tukapanga maneno ya hapo katikati, tukapanga ya maneno ya sasa, tukapanga ingine ya mbele. Lakini sasa baada ya sisi kukubaliana, sasa ikatokea maneno. Sasa hii maneno yote tutakubaliana, nani ataenda kusema hii maneno, si ndio? Na itaenda kusemwa wapi, si ndio? So mimi nikamwambia Gideon, mimi ndio nitakuja kusema. Na alafu akaniuliza, unataka tukuje tufanye tuseme wapi? Iko State House Nairobi, iko State House Nakuru. Mimi nikamwambia nilikuja kwako siku ingine, mahali inaitwa pale kwa Makonge inaitwa nini? Alfega. Akaniambia hapana, nimehama sasa, siku hizi mimi niko Kabarak. Nikamwambia oh, hiyo maneno mzuri sana, Kabarak. Sasa tuweke maneno Kabarak, si ndio? Na kwa sababu hii Kabarak ni nyumbani, ni nyumbani kwetu. Hapa hatukaribishwi, sisi tuko nyumbani. Mauno hii Kabarak mimi naelewa sana. Rooms yote hapa kwa mzee, najua iko room gani, iko maneno gani, najua hii pande hii. Dining hall iko wapi? Ile mahali tulikuwa tunapangwa iko kona gani, namna hii namna hii, si ndio? Na pia nimetembea na mzee kwa ile kombi yake hapa Kabarak, nimetembea almost everywhere. So mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Nilisema siku ile tulikuja kumsindikiza mzee, nikasema ya kwamba Mzee Moi alikuwa mzee wa familia hii, baba ya familia hii, lakini vile vile alikuwa baba ya jamii nzima ya Wakalenjin, na Mungu akamjalia akawa baba wa taifa la Kenya, si ndio?
Na niliambia this family siku hiyo ya kwamba tunawashukuru kwa sababu nyinyi mlikubali tugawane baba yenu na sisi wengine ambao hatukuzaliwa na yeye. You accepted to share, and I remember saying it because it is the one thing I believe in, that you accepted to share your father with us. He was your father, but he also became a father to many. Many of us included, specifically myself. In Moi's political journey, and it is long, many years, the rest of us were privileged to work with Moi in the final years of his presidency. And if there was a person, and Sunkuli knows, if there was a person close to Mzee Moi in his last years as president of Kenya, it was William Ruto. Si ni kweli? That is the truth. And I know Mzee Moi mentored many people, many leaders in many parts of Kenya. And he made a huge contribution to our nation. But if there are leaders who are the last borns of Moi's political life, I am among the last born, Mimi. So, as my brother Kipsiele here, Mr. Towet, akitukaribisha hapa nyumbani kama kitinda mimba wa Mzee Moi, mimi pia kama kitinda mimba wa Moi wa siasa, mimi nawakaribisha nyumbani. This is our home. Umesikia? Niko hapa sasa. Yes. Nawakaribisha nyumbani. Kwa sababu wakati Gideon alisema tukuje hapa, mimi ndio nilifurahi zaidi, nikasema basi tuende nyumbani. Wengine walikuwa wanajaribu kuniambia, oh, unaenda Kabarak, unaenda Kabarak. Sasa mngetaka tuende wapi? Si Kabarak. Si hapa ndio nyumbani kwetu? Yes. Sisi ni watu ya hapa. So karibuni sana. Wale mumetoka mbali, wale wengine karibuni. Karibuni.